Unajua kwa sababu gani nimekuita hapa?
Hapana mkuu.
Yule mtu ambaye amewashambulia jana ni mjomba wake na Hamza. Ujio wake unaonyesha moja kwa moja amekuja kumsaidia Hamza. Na huyo Hamza hajui kuwa yule ni mjomba wake, na usimwambie chochote sababu akili zake tushazivuruga. Kwa hiyo hana kumbukumbu ya aina yoyote.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda. Nimefurahishwa na utendaji wenu wa kazi. Hivyo ndio inatakiwa. Hongereni sana.
Hilo ni jukumu letu mkuu, hatuwezi tukakuangusha.
Vizuri sana. Hii ni sadaka kubwa na imani Wakulungwa watafurahi.
Sawa mkuu, nipo na wewe bega kwa bega.
Sasa basi, kuna mmoja hapa namuhitaji.
Ni yupi huyo?
Huyu hapa. Ndio maana tumemvalisha tofauti na wenzie, kwa sababu nimefanya hivyo ili tuongeze wafuasi wawe wengi zaidi. Hao wengine tutawatoa sadaka. Sawa?
Sawa mkuu.
Mchukue kwa mhifadhi.
Hebu twende.
Sasa tunaenda hivi.
Sasa si ndio uongoze njia?
Sikiliza mjomba, sasa utangulia wewe kwanza mbele.
Sasa mimi nakujua huko.
Mimi nitakuelekeza hapo mbele bwana.
Hebu fuatisha njia twende.
Mjomba bwana. Mjomba, umesikia sauti?
Sasa kwani sauti zinafanya nini?
Sauti hiyo mimi nilisikia nikiwa na Hamza, sauti hiyo hiyo ikatuponza hiyo.
Hebu twende. Ndio nipeleke huko huko inakotokea.
Sasa mjomba, tumeshafika tayari. Hili eneo hili ndilo Hamza tumbo lilianza kumwanzia kumuuma. Akaniomba aende akajisaidie. Wakati niko hapa nikasikia sauti. Mama! Nilivyoondoka mimi nikawa nimemfuata. Ila kule mbele sikumkuta, nilikuta tu nguo zake, yani zote ziko kuanzia shati, suruali mpaka viatu vyake. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo eneo la ambalo lilianzia tatizo ni hili hapa.
Sasa mjomba, wewe inabidi ubaki hapa. Nakuja. Sawa, usiondoke.
Sawa, haina shida mjomba.
Wewe baki hapa hapo. Nakuja sasa.
Mjomba usichelewe sana bwana.
Ah, usijali.
Ngoja nione.
Huyu jamaa nadhani si ni watu wa mchezo mchezo. Amejichanganya. Hivi mmehisi nini? Na wauliza, mmehisi nini? Sasa naona nyie mnaingiza uzembe kwenye kazi. Hapa kuna sintofahamu imejitokeza. Kuna kidudu mtu kinataka kicheze na sisi. Kwa hiyo sasa mnapaswa kuwa makini. Mnanielewa?
Sawa mkuu.
Sasa basi, yule kijana ambaye nilimsimamisha kazi, nimeona bora nimrudishe kazini kwa sababu kuna vita mbele yetu ambayo inatakiwa tukabiliane nayo. Na yule kijana ambaye tumemchukua juzi inatakiwa aletwe hapa mara moja.
kwa ajili tumpatie nguvu ili tupambane na hii vita. Nimeamua kukurudisha kazini kwa sababu kuna vita imejitokeza. Sihitaji uzembe kama ule wa mwanzo. Mara mimi nakuitaga mzee wa shoti.
Nashukuru sana mkuu kwa kunirudisha kazini, maana nilimmisi sana mwanangu pua ndefu.
Unanitafuta?
Ah, mwanangu pua ndefu, mboga umemind. Nilikumizi sana mshikaji wangu.
Oya, sema ndilo jina.
Hey, kaa kimya. Unataka kuimba taarabu mashauzi? Kuanzia leo uwe ni mwanachama wetu.
Sawa mkuu.
Pua ndefu, mnatakiwa mkaimarishe ulinzi. Nadhani mmenielewa.
Sawa mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Wewe kenge, umefuata nini huku? Nakuuliza, umefuata nini huku?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo?
Haipaswi kuniuliza hivyo. Inatakiwa urudi ulikotoka.
Siwezi nikaondoka hapa kirahisi mpaka nipate mjomba wangu.
Ah, nadhani wewe unijui vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe. Umeionaje? Tamu eh?
Hapo umenikuna tu, ngoja nikupe ya kwangu.
Huyu jamaa anapiga vichwa.
Wewe vipi, mbona uamke? Au ndio umeshashindwa vita tayari?
Wewe simama, unapigwa kizembe.
Ah, huyo jamaa noma. Afadhali ulivyofika mwanangu pua ndefu.
Hamza,
Yule mtu ambaye amewashambulia jana ni mjomba wake na Hamza. Ujio wake unaonyesha moja kwa moja amekuja kumsaidia Hamza. Na huyo Hamza hajui kuwa yule ni mjomba wake, na usimwambie chochote sababu akili zake tushazivuruga. Kwa hiyo hana kumbukumbu ya aina yoyote.
nimekufuata twende nyumbani.
Wewe una akili kweli? Unamfahamu nani kati yetu hapa? Eh? Wewe unamjua?
Nimjulie wapi uso kutupiga siku ile wewe? Oya, mwanangu hapo ameakanyaga. Hapa hatoki mtu hapa leo. Hatoki mtu. Mwendo wa humu tu.
Nakuonea huruma sana mjomba wangu. Najua kuwa hiyo sio akili yako, ila nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Anaongea nini yule? Sasa wewe leo umeyatimba. Kijana, simama.
Ameingia katika msitu wa wafu.
Siku ile ulitubahatisha. Sasa leo umeingia katika pori la wafu.
Eti muonyeshe.
Ngojea tukuonyeshe.
Naomba tuondoke.
Jamani, kuna usalama huku kweli? Lakini huku kuna hadi sasa hivi afiki. Mimi naogopa sana. Mjomba. Umepigaje pigaje hapo? Mjomba vipi, kwema ulikotoka? Mjomba nakuuliza kwema?
Mjomba, tuondoke.
Eh?
Tuondoke.
Kwema huku mjomba?
Mjomba!
Kijana, inatakiwa upewe majukumu kama uliopewa wenzio. Unanielewa?
Sawa mkuu, nitatii kila utakachoniambia.
Vizuri sana. Na kuona utakuwa kijana mtiifu sana kwangu. Hebu nipeni ripoti.
Tulijaribu kumdhibiti ila akatukimbia. Yule mtu ana nguvu sana.
Kumbe nyie hamkwenda kumdhibiti bali mlienda kujaribu kumdhibiti, si ndio?
Hapana mkuu, yule mtu ana nguvu sana. Tulijaribu kabisa kumzuia, lakini wapi? Akatutoroka.
Funga mdomo wako. Hivi nyie watu watatu wanawashinda yule mtu mmoja? Hivi mnastahili adhabu gani kwa hili kosa ambalo mmelifanya? Naongea na nyie, mbona mnakaa kimya?
Mkuu, naomba utusamehe. Hatutorudia tena.
Tena wewe cha uzembe kaa kimya. Hujawahi kufanya kitu kafanikiwa. Maana mimi mwenyewe nakuitaga mzee wa shoti.
Lakini mkuu,
hakuna cha lakini. Ondokeni hapa. We kijana, umeona uzembe wa wenzio? Sasa basi natakiwa uwe makini. Wewe ndio nakuamini. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.